Kwanza namuomba Mungu iwe kweli, nipate wa kunipenda, anilizie wangu moyo, aniepushe na matapeli wale wakula na kwenda, shida zake ziwe zangu hadi kesho kiama, tupate na vifaranga. Kiuno mgando mgando, akimimina ajaze ndoo. Kama kama nikimpata nitampeleka kwa mama. Kama kama nikimpata nitampeleka kwa mama. Hii nimeanza hivyo kwa sababu watu wengi wapo wanasubiri hapa sasa kwenye maandishi ya Anjella itakuwaje, maana tumekaa muda mrefu sana tumemsubiri, kwa kuna tigi za aina nyingi tulikuwa tumesubiri sana. Harmonize alipromise akatoa nyimbo ambayo atamshirikisha Anjella, lakini mule tukamwona Anjella kaimba kidogo sana, na alikuwa ameimba kipande ambako ni kidogo, watu ambao sasa wapo wana wasiwasi na uwezo wa Anjella kwenye kuimba na kwenye kuandika. Kwa hiyo hivyo ndo maneno ambayo yanapatikana kwenye nyimbo ya Anjella, na haya ndiyo maneno ambayo ameyaimba Anjella, baadhi, sio yote, ameimba maneno mengi. Kwa hiyo hapo wewe unaweza kusema sasa kweli anafaa kwamba kuingia sasa kwenye mashindano ya kimziki, na watu wengi kupo wanamfananisha na Zuchu kwamba Zuchu atafunikwa na Anjella. Je, kweli Anjella anaweza kumfunika Zuchu kwa uimbaji huu na kwa baadhi ya hii mistari ambayo nimekusomea? Mimi naona iko sawa na Anjella yuko vizuri, lakini kusema kumfunika Zuchu sidhani, maana Zuchu ana uwezo wake na Anjella pia ana uwezo wake. Kwa hiyo hii nyimbo inaitwa Kama, ndio nyimbo mpya ambayo sasa hii ni ya Anjella na ndiyo nyimbo ya kwanza ya Anjella kuachiliwa akiwa kwenye lebo ya Konde Gang, Konde Music. Na hii nyimbo amemshirikisha Harmonize, na aliyefanya hii nyimbo ni producer Aba Process pamoja na The Mix Killer. Lakini Harmonize pia naye kaimba humu, na baada ya Anjella kumaliza akaja akapokea Harmonize. Watu ni maneno ya Harmonize. Harmonize tunafahamu ni mtata kwenye kuimba, kwa hiyo wewe tuangalie maneno yake kidogo. Amesema hivi: uzuri wa mwanamke ni tabia, sura, shepu vinachangia, usafi, kutakata, kifuani dodo. Kwa hiyo hayo ni baadhi, lakini maneno mengine yalienda zaidi. Asema kondomu akizikuta mfukoni asiulize za kazi gani, simu nikipokea chooni asiulize bebi ni nani, eti mbona umeganda online unachati na nani, hata za mwizi ni 40, akinifuma aone tu utani. Kwa hayo ni baadhi ya maneno ambayo sasa Harmonize ameimba kwenye hii nyimbo ya Anjella ambayo anafahamika kwa jina la Kama, kama nilivyosema. Na Harmonize kaonesha ufundi na haya maneno yanayotata kidogo, ambayo kusema yachukue haya maneno ya practice kwenye maisha ya halisi haiwezekani. Eti ukute kondomu afu asiulize za kazi gani, au simu uende kupokelea chooni. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Hapo utakuwa unatafuta vita na mwisho wa mahusiano. Ngoja nipite upande wa comment, tuone comment mashabiki wanasemaje. Huyu anaitwa Gary Arts Inc anasema kali sana, I now see why Harmonize choose you to be among Konde Gang, nice one. Kuna mwingine anaitwa David Sport TV anasema let us go Anjella, the upcoming queen of Bongo. Kuna mwingine anaitwa Pistol Creed TV anasema Zuchu, learn for your life, the queen of Bongo Flava has come to sit on the throne. Na kama mfahamu hapa nilivyosema na Anjella, watu wengi sana wanachukulia kwamba amekuja kwa ajili ya kupinzana na Zuchu. Kwa hiyo naye huyu amesema Zuchu learn for your life. Kwa hiyo huyu anaitwa Jevin Bronze anasema kama huyu ndo Anjella tuliyemngoja, hakika anastahili kuwa queen kabisa. Huyu mwingine anaitwa Marion Wafula, but this girl can sing this song is dope. Kwa hiyo baadhi ya comment ndio hizo, lakini comment nyingi sana zimekuwa ambazo zinaonyesha watu wamekubaliana na uwezo wa Anjella, jinsi alivyoimba, jinsi alivyopangilia maneno, wamekubaliana na uwezo wa Anjella. Kwa hiyo iko hivyo. Hii ni Friday News.